Kupokea kutoka kwa Bwana.
Amina.
Tarajia kukutana na Kristo.
Amina.
Binafsi nilikataa kumhubiri Yesu wa historia, kwamba Yesu aliponya wakati ule lakini leo haponyi. Huyo Yesu simtaki. Eti alitenda miujiza wakati ule, leo hawezi kutenda. Hapana. Biblia inaniambia hivi, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ina maana ni Mungu wa wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao.
Amina.
Jana inazungumzia, hiyo ni Waibrania 13 mstari wa 8. Jana inazungumzia wakati uliopita. Leo inazungumzia wakati uliopo.
Na ujao.
Jana, leo na hata, ina maana na wakati huu yeye atabaki kuwa Mungu. Amen.
Amina.
Tunakwenda kujifunza somo hili. Wangapi wanaandika?
Amina.
Wangapi wanaandika?
Amen.
Andika kichwa cha somo, mtoto wa dawa. Nani? Nani? Mungu amenisemesha haya, nimeachishwa usingizi kwa ajili ya haya. Andika mtoto wa dawa. Kama unaandika kichwa cha somo, andika au ujumbe. Tunakwenda kujifunza mtoto. Hebu tuseme wote, mtoto wa dawa.
Dawa.
Wangapi waliwahi kuwa watoto katika maisha yao? Wangapi waliwahi kuwa watoto katika maisha yao? Wengine hawainui mikono, yawezekana walijikuta tu wapo duniani na wakiwa watu wazima tayari, si ndio jamani? Kuna kila mwanadamu aliyepo chini ya jua alipitia kwenye utoto,
Amina.
alizaliwa.
Amina.
Kila mwanadamu ukitoa Adamu peke yake, Adamu ndiye hakuzaliwa, hakupitia kwa mtu yeyote kuja duniani. Lakini hata Hawa au mke wa Adamu, yeye naye alitolewa kwenye mwili wa Adamu,
Amina. Amina. Amina.
si ndio jamani? Au mimi nasomaje maandiko?
Amina.
Si ndivyo ilivyo?
Amina.
Alichomolewa kwa nani?
Kwa Adamu.
Kwa Adamu, si ndio? Ndio maana Adamu anasema huyu ni nyama katika nyama yangu na ni mifupa katika mifupa yangu.
Amina. Amina. Ya.
Kwa hiyo akachomolewa kwa Adamu. Adamu peke yake ndiye hakutolewa kwa mtu yeyote, aliumbwa na Mungu mwenyewe.
Amina.
Baada ya hapo, wanadamu wote waliofuatia wamekuja duniani kwa kupitia wanadamu wengine.
Amina.
Hebu tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neno lako lenye uzima. Hebu sema na roho zetu, ukutane na kila mmoja wetu. Tupo hapa kwa kusudi lako na kwa mpango wako Yesu, na unakwenda kutuhudumia kama upendavyo. Asante kwa ajili ya neno hili. Naomba kila litakayomfikia masikioni mwake likamsaidie na kumgeuza, kwa kuwa wewe Mungu unafanya kazi na neno lako. Hebu ulithibitishe na makusudi yako yakatimizwe katika jina la Yesu Kristo, amen. Sema amen kubwa. Kwa hiyo kila mwanadamu aliyekuja duniani amepitia kwa wanadamu wengine.
Amina.
Amen. Amen. Tunajifunza mtoto
Wadawa.
wa adabu.
Wadawa.
Mtoto wa dawa.
Wadawa.
Hebu tuseme wote, mtoto wa dawa.
Amekuja duniani, ukiondoa Adamu peke yake, amekuja kupitia wanadamu wengine. Mpaka Yesu mwenyewe anakuja duniani alipitia kwa wanadamu wengine. Alipitia kwa wanadamu wengine. Alipitia kwenye tumbo la mwanamke. Kwa hiyo tunaona kwamba asili ya wanadamu, wanadamu halisi wanatoka kwa Mungu. Wanadamu halisi wanatoka kwa Mungu. Na ni Mungu pekee ambaye anatoa au anaumba watoto sahihi. Nisikilize vizuri. Naomba twende pamoja. Naomba twende pamoja. Naomba unisikilize vizuri. Maana bila kusikiliza vizuri, Biblia inasema hivi, mtu asipolielewa lile neno la Mungu linapofundishwa au kuhubiriwa, huja yule adui akaliondoa. Ndio maana watu wengi wanakuwa hawabadiliki kwa sababu hawi makini wakati neno la Mungu linafundishwa. Unakuta ana mtawanyiko wa mawazo, ana mtawanyiko kwenye fikra, ana mtawanyiko kwenye moyo wake, hajakaa atulie. Kwa hiyo Mungu pekee ndiye anayetoa au anayeumba watoto sahihi. Watoto sahihi wanapatikana kwa Mungu peke yake. Watoto mwanadamu halisi, mwanadamu sahihi, au tungeweza kusema kwamba mwanadamu original kabisa anatoka. Muulize mwenzako, ulitoka wapi wewe?
Amesema kwa Mungu. Kwa Mungu.
Wengine wanasema walitoka kwenye tumbo la mama yake.
Kwa Mungu.
Wangapi walitoka kwenye tumbo la mama yake? Nani alitoka kwenye tumbo la mama yake? Kwa hiyo sasa mnakataa hamjazaliwa. Unajua Mungu kati ya miujiza aliyoifanya duniani au anayoifanya duniani ni kuumba tumbo la mwanamke. Tumbo la mwanamke limeumbwa kwa miujiza. Tumbo la mwanamke limeumbwa kwa miujiza. Utaelewa kesho. Tumbo la mwanamke limeumbwa kwa miujiza. Kadana kembamba. Unaniona mwenzako nilikuwa mwembamba, huwezi kuamini. Yaani nilikuwa mwembamba, sioni wa kumlinganisha naye hapa. Ili tumbo hapa utafikiri mtu ambaye huwa hali chakula. Lakini katumbo kembamba hako Mungu akakaumba, akakawekea mitambo, akaweka tumbo la chakula, akaweka tumbo la uzazi, akaweka tumbo la vitu vingine kama unavyoelewa. Unaona ehe, halo, unakuta katumbo kembamba Mungu anakatumia kuunda sura ya mwanadamu, kuumba mwanadamu mpaka akamilike, mpaka azaliwe, mpaka sura ionekane duniani kupitia tumbo la mwanamke. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 5, tuanzie maneno ya Mungu pale. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza tunasoma mstari mmoja tu pale, mstari wa 5.
Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Hii ni kuthibitisha ujumbe umetoka kwa Mungu kwa vinywa vya manabii wawili au watatu. Neno linathibitika. Haya, soma na wewe wa pili uliokuwa umesimama, baadaye na mwingine nilisikia huku naye asome. Kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu neno linathibitika. Ehe.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Ehe.
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Asante, nilisikia na huku mtu anataka kusoma, sijui wapi hapo.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Asante. Mungu anazungumza na Yeremia, anamwambia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hiyo wewe, mimi, sisi tunajulikana na Mungu kabla hatujatungiwa mimba. Tunajulikana na Mungu kabla hatujawekwa kwenye tumbo la mama. Anamwambia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yeyote ambaye hajulikani kwa Mungu. Wanadamu wote halisi wanajulikana na Mungu.
Amina.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka. Kwa hiyo kumbe tumboni ni njia au ni ghala au ni store tu ambayo mtu anapitia kwa muda akiwa anatoka kuja duniani. Kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nalikujua, nalikutakasa. Halafu kila mtu Mungu anamuumba, anamwekea kazi ya kufanya. Anamwambia Yeremia, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo wewe na mimi tunajulikana na Mungu. Mungu alikujua hivyo ulivyo, utafanya kazi gani, utaolewa na nani, utazaa watoto wangapi, utaishi kwenye familia gani. Mungu alikujua. Wala Mungu hajakosea. Kabla ya mambo yote anamjua kila mwanadamu. Mungu alimchagua mwanamke ili aweke mitambo yake ndani ya tumbo lake ili mtu atunziwe au aundwe kwenye tumbo la mwanamke.
Amina.
Wanawake hawa.
Amen.
Sio ni ujumbe mgumu sana, sielewi. Mungu alimchagua mwanamke ili aweke mitambo.
Amen.
Hebu mwambie mwenzako una mitambo tumboni mwako. Shika tumbo lako, sema Mungu asante kuweka mitambo tumboni mwangu. Mungu aliweka mitambo, na ni kila tumbo la mtu lina mitambo. Ukitaka kujua kwamba tumbo la mtu lina mitambo, mtu anakula chakula, si ndio wapendwa? Wote hapa tunajua kula, Lakini huwezi ukasikia mashine inaunguruma inasaga kile chakula, lakini unashiba, unakwenda kulala. Mitambo ya Mungu inafanya kazi usiku na mchana aliyoiweka kwenye tumbo la mwanadamu. Unaamka tu asubuhi, mitambo imeshafanya kazi. Ndio maana kuna kazi ambazo mtu anazifanya kwa hiari, bila kutumwa, bila kuajiriwa, bila kulazimishwa. Anakimbia mbio mwenyewe kwenda kuifanya kwa hiari yake mwenyewe, kwa sababu mitambo imefanya kazi. Ndio maana inapasa kumshukuru Mungu hata unapokwenda kule ukatoka salama, ukatoka kufanya hizo kazi za hiari kwa salama, si mnanielewa? Ukitoka kule mshukuru Mungu, au hata ukiwa huko mwambie Yesu asante, kwa maana mitambo bado inafanya kazi sawa sawa, kwa sababu ikifeli kuna shida. Mitambo ikifeli kuna tatizo, au ikijamu. Unajua huwa saa nyingine wangapi wamewahi kusaga? Ukikuta msagaji ni mkorofi, anayasukuma yale mahindi mengi kwa mara moja, huwa wanayasukuma anayasukuma anayashindilia, halafu anaweka lile lichuma. Unashangaa mashine imebadilisha mlio, inaanza wow, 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 kwa sababu imefanya nini? Imezidishiwa, ina jamu. Hata tumbo likizidishiwa huwa lina jamu. Unakuta inaanza kwamba wow, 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 guru, guru, wow, wow, guru, guru, guru. Utafikiri kwamba kuna shida tumboni, kumbe limejam.
Limezidishiwa. Na ndio maana unakuta ile kazi saa nyingine naweza isitoke, isifanyike bila utaratibu unaotakiwa, ikafanyika kwa utaratibu mwingine ambao haukuwa umepangiliwa. Halo? Mungu akalichagua tumbo la mwanamke ili aweke mitambo, na ndani ya wengine akaweka mitambo, lakini tumbo la mwanamke likawekewa kitu cha ziada. Kwa hiyo tunaona mwanamke amebeba miujiza, amebeba kazi za Mungu, amebeba mikono ya Mungu inatenda kazi usiku na mchana kupitia tumbo la mwanamke. Tunajifunza mtoto wa dawa. Kwa hiyo Mungu alipomchagua mwanamke ili mwanadamu wote wapitie. Lakini sasa tunaona katika Biblia kwamba tangu zamani Biblia inatufundisha mtu alipokoswa mtoto kwa muda mrefu aliomba kwa Mungu.
Amina.
Mtu alipokoswa mtoto tangu zamani, Biblia inatufundisha kwa sababu hakuna mtu atoaye watoto halisi, hakuna mwanadamu yeyote chini ya jua atoaye watoto halisi isipokuwa ni Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Yeye peke yake ndiyo mtoa watoto halisi wa kweli. Kwa tunaona kwamba watu walikuwa wakienda wanamwendea Mungu. Mfano mzuri Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 10. Niombe sasa msomaji asome. Jamani, naomba tusome basi. Wakati ule mmegongana watu watatu, sasa hivi tena mmenyamaza wote. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10.
Inasema, na mwanamke huyo, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akaomba Bwana akalia sana. 11, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
Asante. Kwa tunaona hapa mwanamke anaitwa Hana. Mwanamke Hana hakuwa na mtoto, pamoja na maisha aliyoyaishi mazuri na mume wake, lakini hakuwa na mtoto. Anamwendea Mungu, anaomba Mungu, Mungu anampa mtoto, na ndiye mama yake Samueli. Samueli ambaye ni nabii. Sawa wapendwa, eh? Kwa hiyo waliomba, walimwendea. Ninachotaka kuzungumza mwanamke, na ninachozungumza kwa kina mwanadamu ajifunze kumtumaini Mungu na kumwendea Mungu hata kwa mambo yasiyowezekana kibinadamu.
Amina.
Kwa sababu yale yasiyowezekana kibinadamu kwa Mungu yanawezekana. Huyu mwanamke akamwendea Mungu. Biblia inasema akalia sana sana. Akalia kwa uchungu, kwa maumivu, kwa sababu Mungu umeniumbia tumbo, mimi ni mwanamke, wanawake wengine wanazaa, kwa nini mimi nisizae? Ndio maana mwanamke usikubali kufukuzwa nyumbani kwako eti kwa sababu hujazaa. Mwendee Mungu aliye hai, kwa sababu mwenye uwezo wa kukupa watoto ni Mungu. Mwenye uwezo wa kutenda muujiza kwenye tumbo lako ni Mungu. Mwenye uwezo wa kubadilisha jina, ulikuwa unaitwa tasa ukaitwa mama fulani, ni Mungu. Ndiye aliye na uwezo. Kwa hiyo tujifunze kumtumaini Mungu na kumwendea Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba watoto wa kweli, watoto halisi wanatoka kwa Mungu. Mungu anamjua kila mtu na anajua kazi gani atafanya tangu mwanzo.
Amina.
Halo? Na Mungu anampa mwanadamu kazi ya kufanya tangu mwanzo, kabla hajaumbwa kwenye tumbo la mama yake. Mungu anajua kabisa kwamba huyu atazaliwa atakuwa na kazi fulani.
Amen.
Kwa usije ukajuta na kulaumu, kwa nini mimi. Mungu alikujua. Luka 1:15. Luka 1:15. Tusome kwa haraka, tumwangalie mtoto wa dawa. Natangulia kukupa picha kwanza, watoto halisia wanatoka kwa Mungu.
Kuna watu leo wamepata shida, wanapata shida, pengine ameolewa au ameoa, wamechelewa kupata watoto. Wengine badala wamwendee Mungu au waende hospitali, wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kupata watoto wa dawa.
Biblia inasema kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Luka 1:15. Atakuwa, hebu soma vizuri Luka 1:15. Umesoma wapi wewe?
Luka 1:15 nasema kwamba kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Atakuwa mkuu, ndio. Sawa, ndio, ndio.
16 Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Ndio.
17
16 au 17, malizia. Malizia 17.
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwaitilia waasi akili za wenye haki.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Mungu anajua, anamtambua mtu, anampa kazi. Hapo Elizabeth anaambiwa, Yohana anaambiwa mke wake atabeba mimba, atazaa mtoto wa jinsi gani, huyo atakuwa mkuu, atatangulia mbele yake Kristo, atafanya, yani anaagizwa na kazi atakazozifanya mtoto. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nimetanguliza utangulizi huu kwamba ujua kwamba watoto halisia pekee muumbaji ni Baba aliye mbinguni, ni Mungu wa kweli. Kwa sababu gani? Mungu aliwaweka wanadamu wazae, waongezeke, waijaze duniani, waijaze nchi. Mungu akawaweka wanadamu ili wakazaane na kuongezeka. Katika Mwanzo 1:27-28 akawabarikia. Kwa Mungu alishatoa baraka kwa kila mtu kabla mwanadamu hajazaliwa. Hebu sema nilibarikiwa, nilishabarikiwa kabla sijazaliwa. Nilishabarikiwa kabla sijazaliwa. Baraka za Mungu zipo kabla hatujazaliwa. Mungu alishatuwekea baraka kabla hatujazaliwa. Mungu alishatubariki kabla hatujazaliwa.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ndio.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Mungu akawabarikia. Kwa Mungu alishatoa baraka. Mungu alishatamka baraka. Mungu alishatubarikia. Mungu akawaambia, nendeni mkazae, mkaongezeke, mkaijaze nchi, lakini pia mkatawale. Haleluya. Mkafanye nini? Mkatawale. Kwa hiyo tumeumbwa kutawala. Tumeumbwa kutawala. Tumeumbwa kutawala. Kumbuka tunajifunza mtoto wa dawa. Kama Mungu alimbarikia mwanadamu akamwambia mwende mkazae, mkaongezeke, mkaijaze nchi, mtoto wa dawa anapatikanaje? Au ni nani? Au kwa nini leo mateso na matatizo yapo? Shida au tatizo, mtoto wa dawa anapatikanaje au anatokea wapi? Tatizo au mkataba unakuja pale Wazazi wanapoenda kwa mganga wa kienyeji ili kupata mtoto. Shida inaanzia pale ya mtoto wa nini? Mtoto wa nini? Mtoto wa nini? Shida inaanzia wapi? Pale wazazi wamekaa muda mrefu, wamekaa kwa muda. Hello? Wamekaa muda mrefu bila kupata nini?
Mtoto.
Wanakwenda wapi?
Waganga.
Au huku waka hawaendi eti?
Wanaenda.
Eh?
Wanaenda. Wanaenda.
Wanaenda, si ndio? Kutengenezewa nini?
Dawa.
Tunajifunza mtoto, tutaangalia na madhara ya mtoto, tutaangalia shida za mtoto, tutaangalia masumbufu ya mtoto.
Wa dawa. Wa dawa. Wa dawa. Wa dawa. Amina.
Amina. Amina. Amina. Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba shida au tatizo linakuja pale, au mkataba unakuja pale wazazi wamekaa kwa muda mrefu. Mtu nakuta ameolewa au ameoa, na bahati mbaya sasa, ngoja niliseme hili, bahati mbaya huwa mwanamke ndiye anayejulikana ni tasa peke yake.
Amina.
Lakini hakuna wanaume matasa.
Wapo.
Lakini lawama zote halizai, linajaza
Linajaza choo.
Simseme, si mnayajua. Sijui wengine hawaendagi huko. Kwa shida inakuja pale mkataba watoto wanapokwenda kwa waganga wa kienyeji. Na inawezekana wewe au mimi au mtu yeyote alipatikana kwa njia hiyo hiyo bila wewe kujua au sisi kujua. Tumezaliwa tukatoka kwenye familia ambazo hazijamjua Mungu, si ndio jamani? Tumezaliwa tukatolewa kwenye familia ambazo hazimjui Mungu, si ndio jamani? Na kwa sababu mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa mdogo, haelewi, hana ufahamu wa kibinadamu katika mambo ya dunia hii, si ndio jamani? Yawezekana mimi na wewe tulipatikana huko bila kufanya nini? Yawezekana walienda, saa nyingine unakuta mama anazaa anakufa, amekaacha katoto. Mungu ni wa miujiza. Twingine watu siku moja nilikuwa pale Msoma, kulikuwa na kituo cha watoto yatima zamani, nikakuta tu mapacha twekundu tudogo. Yule mama alipojifungua tu, sijui kulikuwa na shida gani, akaondoka akaacha tu mapacha, hatujui chochote, lakini vililelewa mpaka vikakua, mpaka vikatembea, mpaka wanafamilia wakaja wakavichukua.
Amina.
Kwa yawezekana sasa mtoto akazaliwa bila kujua. Hello?
Amina.
Mtoto wa dawa. Kwa hiyo yawezekana sisi tulipatikana kwa njia hiyo bila kujua. Kwa hiyo kimsingi unakuwa umezaliwa lakini chini ya mikataba ya kishetani, kwa sababu ndiye aliyesababisha uzaliwe. Jamani, watu wanapokwenda kwa waganga, ndio maana Biblia ikatuzuia tusiwaendee wenye pepo.
Amina.
Tusiwaendee waganga.
Amina.
Hamna.
Amina.
Hamna.
Amina.
Kwa hiyo mtu anakuwa amezaliwa lakini chini ya mikataba ya kishetani, kwa sababu ndiye aliyesababisha uzaliwe. Mtu anapokwenda kwa waganga wa kienyeji, wanawekeana mikataba, wanatolewa masharti, na mtu anazaliwa, jamani, huwa hatujui. Kuna mtu ana katoto kachanga hapa? Hamna. Kuna mtu ana mimba hapa? Najua hawawezi kujitokeza, lakini wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unakuta kwamba tunakuwa watoto wengi wamezaliwa kwa njia hiyo, Na inakuwa ni laana. Kwa nini? Kwa sababu gani? Unakuta mtu kama hajazaliwa chini ya uongozi wa kimungu katika njia za kawaida ambazo Mungu ameziweka, mtu anakwenda kwa waganga, labda anakunywa dawa, mwingine anapewa na mamizizi, mwingine sijui anafanywa nini ili apate nini. Jamani, haya yanatendeka, hayatendeki? Yanafanyika, hayafanyiki? Naomba twende tukawaonye watoto wetu. Hata kama wewe uko hapa, marufuku kwenda kutafuta mtoto wa dawa. Mwambie mwenzako, marufuku kwenda kutafuta mtoto wa dawa.
Kwenda kutafuta mtoto wa dawa.
Tafuta mtoto wa kweli kwa Yesu.
Mtoto wa kweli kwa Yesu.
Mbona wengine hawaongei? Tafuta mtoto wa kweli halisi kwa Yesu,
Mtoto wa kweli kwa Yesu.
sio kwenye dawa.
Dawa.
Hivi wewe unafikiri kwa akili zako mganga wa kienyeji ana uwezo wa kuumba mtoto?
Hapana.
Hebu tuwaze tu katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Mganga wa kienyeji ana uwezo wa kuumba mtoto? Ana nguvu za kuumba mtoto? Hana uwezo huo. Mwenye uwezo ni Mungu peke yake.
Amina.
Aha. Kwa hiyo sasa mtoto wa dawa anapatikanaje? Pale watoto wazazi wanapokwenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo mtu anazaliwa, lakini shida inakuwa amezaliwa chini ya mikataba ya kishetani, chini ya mikataba ya kipepo, chini ya mikataba ya kiganga au ya waganga wa kienyeji. Na watu wengi wanakuwa wanaishi chini ya laana hiyo kwa sababu alizaliwa chini ya mikataba pasipo yeye kujua.
Amina.
Kwa mtu akizaliwa kwa dawa za kienyeji na watoto wake watakuwa chini ya mkataba huo au chini ya laana hiyo. Hebu tuangalie maandiko haya. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 6. Mtoto wa dawa. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 6. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 6.
Biblia inasema mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000.
Aha. Subiri, sura ya 5. Nimekosea kuandika. Sura ya 5.
Biblia inasema
Ayubu sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 6.
nimewaona wapumbavu
Nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi,
wakishusha mizizi, lakini mara niliyaani maskani yake.
mara niliyalaani maskani yake.
Watoto wake wako mbali na wokovu,
Watoto wake wako mbali na wokovu.
nao wamesonga langoni, nao wamesongwa langoni,
Nao wamesongwa langoni,
wala hapana atakayewaponya.
wala hapana atakayewaponya.
Sura ya 5. Mavuno yake wale wenye njaa huyala na kuyatwaa hata kuyatoa miibani, nao wenye kiu huzitwetea mali zao.
Aha. Ndio.
Mstari wa 6.
Hapana. Mstari wa 6 umeusoma? Soma sasa.
Kwani taabu haitoki mchangani, wala mashaka hayachipuki katika nchi.
Biblia inatuambia nimewaona wapumbavu wakifanya nini jamani? Wakifanya nini jamani? Leo mtu anaokoka, tunakwambia usiende kwa waganga, usitumie dawa za kienyeji, lakini kuna watu wanajiiba. Anajiiba mwenyewe, amechoropoka huyo, ameenda. Sikiliza, ukishusha mizizi ina maana umeleta laana. Biblia inasema kwamba nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi, lakini mara niliyalaani makao yale au makao yake. Halafu watoto wake wako mbali na wokovu, nao wamesongwa. Mtoto wa dawa yuko mbali na wokovu. Mtoto wa dawa amesongwa. Mtoto wa dawa, yani uponyaji wake unakuwa ni shida. Mtoto wa dawa.
Amina.
Hii ndio maana tunajifunza watu wote tusikie, tusiende kwa waganga kutafuta mtoto wa dawa, tusishushe mizizi, tusichimbe mizizi kutafuta mtoto wa nini jamani? Wa dawa. Ayubu anasema nimewaona wapumbavu Na ukisoma Zaburi inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna nani? Hakuna Mungu. Hii laana inasumbua wanadamu. Hii laana inasumbua kizazi. Mtu akizaliwa kwa dawa za kienyeji, hata watoto wake wanakuwa chini ya laana hiyo. Na hiyo laana Mungu aliitamka, nimewaona wapumbavu wakishusha, mara niliyalaani makao yale. Kwa hiyo unakuta ule uzao unakuwa ni uzao wenye mbuko.
Amina.
Kwa sababu chimbuko lake, maana inawezekana sio mimi, lakini mama yako unajua alipatikanaje? Bibi yako unajua alipatikanaje? Mjomba wako unajua alipatikanaje? Babu yako yule unajua alipatikanaje? Mara niliyalaani makazi yake. Kwa hiyo mtoto wa dawa anapozaliwa unakuta kwamba anakuwa chini ya mikataba ya nguvu za giza. Sasa tujiulize swali hili. Je, utajuaje kama mtoto au mtu huyu alizaliwa kwa dawa? Utajuaje au nitajuaje kwamba huyu mtu alizaliwa kwa dawa au namna gani? Kwanza lazima ujiulize kwa wewe mwenyewe kwanza, kama wewe hukuzaliwa kwa dawa, unajiuliza, unajuaje? Unaangalia mfumo mzima wa maisha yako. Unanielewa wapendwa? Tutaangalia baadaye madhara yanayompata mtoto wa nini? Wa dawa. Madhara au matatizo. Huyu mtoto wa dawa anakuwaje? Kwa sababu chimbuka lake, jamani, tujue kabisa, wala tukubali au tukatae. Mtoto anayepatikana kwa mganga wa kienyeji, kwanza mganga wa kienyeji anatumia nguvu za giza. Jamani, kweli sio kweli? Anatumia nguvu ya nini? Hata kama ni ufunuo wa ile mizizi, anaupata wapi? Nikakutana na mtu mmoja akasema, unajua mama, hata dawa za hospitalini na zenyewe zinatengenezwa kutokana na mizizi. Lakini sikiliza, ile wamesomea zinatengenezwa kitaalamu, lakini dawa za kienyeji mtu anazipata kwa ufunuo wa kipepo.
Amen.
Wewe unapozuiliwa usishushe mizizi kwenye malango yako. Kuna watu wanalala, sijui nikawaamshe. Kuna watu wanasinzia, sijui niwaamshe. Mwangalie wa kushoto na kulia na wa mbele yako, halafu muamshe. Mwambie hii sio saa ya kulala. Mwambie hii sio saa ya kulala. Kwa unajiuliza au kwanza kama mimi mwenyewe, je, nilizaliwa kwa njia hiyo? Kwa sababu yawezekana wazazi wasikwambie. Kwani wazazi wako walishawahi kukwambia ulizaliwaje? Walishawahi kukwambia ulizaliwaje? Utaelewa tu kesho. Je, unajuaje kama aliyekuzaa kama hakuzaliwa kwa dawa? Moja kwa moja ni kwamba hatujui, kwa sababu ni vitu vinavyotendeka kwa siri. Wakati mwingine wamefanya kwa siri, wewe mwenyewe bila kujua, au kufanya bila wewe kuelewa. Sasa huyu mtoto wa dawa utamjuaje? Mtoto wa dawa mikosi inamwandama. Mtoto aliyezaliwa kutokana na dawa, mikosi inamwandama, shida zinamwandama, tabu zinamwandama, matatizo yanamwandama. Anafanya kazi ngumu, lakini matokeo yake hata baraka hazioni.
Amina.
Magonjwa yanamwandama. Kwa nini? Unakuta kwa sababu alizaliwa chini ya mkataba. Mkataba ni makubaliano, mkataba ni mapatano. Ndio maana tumemwona mwanamke Hana anaomba mbele za Mungu, anamwambia Mungu, ikiwa utalitazama teso la mjakazi wako na kunipa mimi mtoto, ndipo nitakapomtoa huyo mtoto, nitakutolea wewe.
Amen. Amina.
Kama kuna mtu Waziwazi ni Hana. Ukiachilia mbali wale waliokuwa wakitoa sadaka katika Agano la Kale wakiipa miungu, lakini yeye anachukua sadaka. Naweza kusema kwamba alimfuatia Ibrahimu. Ibrahimu anaambiwa mtoe mtoto wake sadaka, anakubali kumtoa Isaka, lakini baadaye alimrudia tena. Lakini Hana anakubali kumtoa mwanaye kuwa sadaka ili aende akamtumikie Bwana. Akachukua ile sadaka akaipeleka. Sasa watoto wa dawa na wenyewe wanakuwa na mikataba. Kuna mikataba ya kipepo ambayo inafanyika kwa siri pasipo sisi kujua. Kwa ndio wao utajikuta huyu mtoto laana, mikosi, shida, tabu, magonjwa yanamwandama. Kwa nini? Kuna mikataba ya siri, kuna maagano ya siri, kuna makubaliano ya siri. Sasa mwingine anaweza kusema sasa mimi si nimeshaokoka. Ni sawa umeshaokoka, lakini je, hiyo mikataba ulishaivunja? Maana ulizaliwa na mikataba ikawekwa pasipo wewe kujua. Hebu ngoja nikushuhudie jambo moja. Nikushuhudie ushuhuda huu, yawezekana ukakusaidia. Niliwahi kupata wageni miaka ya nyuma, wakaja kina dada fulani hivi nyumbani. Alikuja mama mmoja, alikuwa ni mama, mwingine alikuwa ni binti, wakiwa wanatokea Kampala, Uganda. Walipofika pale nyumbani, ilikuwa kila nikipika chakula nikiwaandalia mezani, yule dada anaanza kukohoa. Anakohoa, ananyanyuka, anaacha chakula mezani, anaenda nyuma, anaenda anatapika. Akimaliza kutapika ndio anakuja kula chakula. Kila tukitenga chakula lazima atapike. Halafu akianza kuhema, kupumua, kila siku usiku unaona kifua hiki anapopumua kinapanda kinashuka, kinapanda kinashuka, kinapanda kinashuka. Wakavumilia, mwisho wakaniita, wakaniambia, mama, tunaomba tusaidie, huyu ana athima, twende ukatutafutie dawa za athima. Dawa gani? Hiya, wakanipa jina la dawa, nikaenda nikanunua. Lakini mchungaji ambaye ni mume wangu askofu sasa akasema hapana, hawa watu inabidi tuombe nao. Yawezekana huyu binti ana shida, sio hali ya kawaida. Maana katika hali ya kawaida mpendwa, huwezi kwenda kutapika na saa hiyo hiyo uje ule chakula. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tukamwambia tuwe kwenye maombi, tufunge. Haya, tumekubaliana siku yote tuwe kwenye maombi. Inafika saa 4 wananiomba chai. Mama, leo chai iko wapi? Leo hatunywi chai hapa. Nikasema wenzetu hawajui hata vya kufunga. Tukakubaliana na baba tukasema haijalishi, Mungu anaponya iwe kwa kufunga, hata kama hatukufunga, kama uko sawa na Mungu bado Mungu analitimiza neno lake. Tukawapa chai, tukasema sasa hapa maombi sasa ndio hayakubaliani tena. Tuwe kwenye maombi wengine na wengine hawako kwenye maombi. Haya, tulage tu, lakini jioni tulikubaliana tutamwombea. Sikiliza nikwambie, watoto wa dawa wana mikosi, wana shida. Ndio maana mwanamke usiende kutafuta mtoto wa dawa, unamsababishia mtoto wako na unamsababishia madhara makubwa ya kufuatiliwa na roho chafu na nguvu za giza. Ataishi kwa mateso chini ya jua.
Amina.
Ilipofika jioni tukaanza kumwombea yule dada. Tunaweka tu mikono, pepo toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Lile pepo, mapepo, alikuwa na mapepo majeshi mengi. Mapepo mengine walikuwa wamegombania sokoni meza, na mfanyabiashara mpagani mmoja akamrushia. Na kumbuka yule dada alikuwa amewahi kuchunga kanisa miaka 3. Anachunga kanisa lakini ana vifungo. Anachunga kanisa lakini kuna mikataba. Yeye anafikiri ni athima, kumbe ni pepo, kumbe ni roho. Zile pepo zikatoka. Mara mapepo ya paka yakatoka, mara sijui mapepo ya nini yakatoka. Haya, baadaye likapanda limzimu, likatuambia hivi, tunalipeleka wapi? Kwa sababu yule mtoto ni mke wake, alikabidhiwa alipozaliwa tu na mama yake, akaita jina, sijui kama nitafikia kugusia majina, sielewi, lakini akaita jina la mtu aliyekufa, sijui ni baba yake, sijui ni babu yake wangapi.
Kunakuwa na tabia ya mtoto mchanga kulilia jina. Hayapo huku.
Yapo.
Hayapo huku.
Yapo.
Hayapo huku.
Yapo.
Mtoto analilia jina. Mtoto wa dawa ana tabia ya kulilia jina. Na wazazi wanaondoka kwenda kwa mganga, wakienda wanaambia nendeni mkamwite jina lake fulani. Na kweli yule mtoto akiitwa lile jina ananyamaza. Jamani, si ni kweli wao wananyamaza?
Amina. Amina.
Hebu tujiulize katika ufahamu wa kawaida, mtoto mchanga huyu anajua majina ya walioishi kabla yake?
Amina.
Tujiulize tu swali rahisi. Je, anaweza akajua hata babu yake?
Ajui.
Atajua bibi yake alilie jina?
Ajui.
Zile ni roho chafu. Mnanielewa wanawake? Zile zinakuwa ni roho. Kwa sababu huyu mtoto hajawahi kuishi kwenye hiyo familia, ajue yale majina. Ile inakuwa ni mikataba. Mtoto wa dawa analilia jina, analilia jina la mjomba wake, mkamuite nani? Nipe jina moja.
Magena. Ngamwite Magena.
Nipeni jina moja. Nkwaya. Mkamuite Nkwaya. Kweli wanakuja tu wale watoka kwa waganga wa kienyeji, wanafika kale katoto, sasa wewe tulikuwa tumekupa jina la Maganga, hutaitwa Maganga, tangu leo utaitwa Nkwaya. Mtoto
Anyamaza.
amejuaje mambo hayo ya kina Nkwaya? Amejuaje mambo ya kina Ngolo? Amefahamuje hayo majina wakati bado ni mtoto mchanga? Mtoto wa dawa. Epuka kwenda kutafuta watoto wa dawa. Tafuta watoto halisi kwa Yesu.
Amina.
Kwa mtoto wa dawa utamjuaje? Utamjua huyu mtu anakuwa anafuatiliwa na mikosi. Hata anapokuwa mtu mzima unashangaa mikosi, shida, matatizo. Na mwingine unaweza kukuta kwamba anakuwa hata na laana. Ikiwezekana mwingine hata kuoa asioe. Mwingine ikiwezekana hata kuolewa haolewi.
Amina.
Hamna.
Amen.
Unakuta yeye amekulia tu hapo. Mwisho wa yote anaanza kukupangia wajukuu nyumbani. Anakuzalia yuko
Nyumbani.
baraka. Kumbe kuna nini? Kuna laana. Kwa sababu ni mtoto wa dawa, alifungwa. Siku moja nikakutana dada mmoja alikuwa anaishi mahala fulani. Yule dada wamezaliwa ni warembo kweli. Yaani kwa kuwatazama kimwili kweli Mungu aliwaumba. Waswahili wanasema sikio Mungu alikuwa amefurahi. Yaani wamekaa vizuri. Wanaita bila kuzungumza.
Amen.
Amina. Amina.
Si unajua kuna watu wanaita bila kutoa sauti.
Amina.
Jamani, unajua kuna watu wanaita bila hajatoa sauti lakini anaita. Lakini sasa nikaulizia, nikakuta wale watoto hawaolewi. Yule dada, dada zake, ndugu zake, familia hawaolewi, wapo nyumbani wamejaa. Nikasema hivi wana matatizo gani? Siku moja nikampigia simu, hivi wewe fulani, kwa nini shida iko wapi? Na nikaja kujua kwamba kumbe baba yao aliwazaa kwa mikataba na akaweka mkataba apate watoto lakini wasiolewe, wakae tu nyumbani. Mtoto wa dawa, mtoto wa dawa. Yawezekana wewe ulichoropoka ukaenda ukampata mtoto
Wada.
Mtoto wa dawa ni mkorofi. Mtoto wa dawa ni msumbufu. Mtoto wa dawa mafanikio yake ni kidogo. Mtoto wa dawa unaweza kukuta anaenda hata shuleni hata ufahamu hana, kwa sababu yuko chini ya mikataba. Ndio unakuta mtoto pengine ni vitukutu, anaenda shuleni, anaenda anafanya mitihani, anakuja kuletea matokeo, wengine wanakuja na 90 kwa 100, wengine 80, wengine sijui 85, 95.
Kwenye vile viwango vya kufaulu, yeye anakuja na karatasi amekubebea zero lenye masikio.
Amina.
Mtoto wa dawa. Mtoto wa dawa.
Amina.
Mtoto wa dawa hata ndoa yake inakuwa na shida. Ndio maana unaweza kukuta ndoa nyingi zinakuwa hata na shida, zinakuwa na matatizo. Unakuta kama binti ni kakorofi, ni kajeuri. Na mimi zamani, jamani, zamani mwenzenu kwa sielewi, nilikuwa nafikiri tu kwamba wanawake wote ni haleluya, haleluya, neema ya Bwana yanitosha. Yaani kwa naona tu wanawake ni wanaonewa. Kumbe
Amina.
kumbe
Amen.
wababa wanalia ndani ya nyumba na suruali zao.
Amina.
Analizwa na kamwanamke tena kamechachamaa, utanifanya nini?
Amen.
Mwili mdogo, afya wasiwasi, mifupa midogo, misuli hakuna, lakini kaza utanifanya nini wewe? Mpaka baba watu analia machozi, anaamua aende akatembee. Siku moja nikakutana na baba mmoja alikuwa bouncer wale wanaouma hata magari, anasukuma gari kwa meno. Wanaitwa manini hao? Mapawa, si maana. Mapawa hao. Nikakutana naye, tukafika pale kwenye nyumba yake. Yaani nilipomtazama yule baba, macho yangu yakawa hayaelewi. Yaani maana yake yule baba binofu kale kama mama kanaingia kwake karibu mara tatu. Kafupi, kadogo, lakini yule baba sasa nikiangalia mimi sielewi somo eti. Yaani natazama sielewi. Yule baba minofu imejaa. Yaani yule baba amepanda. Yule hey, yaani nikawa natazama ndio nikawakuta sasa wameokoka. Kama mlisikiaga kuna pawa moja wakati ule kulikuwa na vita vya adui waliokuwepo, mtakumbuka kuna mtu mmoja aliwahi kuumwa kidole wakiwa vitani, kile kidole kikaota. Alikuwa ni huyo. Au niulize peke yako nitakwambia alikuwa ni nani. Sikiliza. Sasa nilipomwona yule baba tafu kweli kweli. Na mimi ndio nimefika mgeni, na mimi nilikuwa mwembamba sana, lakini namwangalia mwenzangu namhurumia. Nasema hivi huyu alikuwa anaishije humu ndio sasa hivi wameokoka. Walikuwa wanaishije humu ndani ya nyumba na huyu baba pawa ambaye akikupa kofi moja tu pa. Nafikiri ndio wanaimba tu hapo, mwamba we ni imara kwako ni. Wataimba mwamba wenye imara wanakufukia kwenye mchanga. Lakini baadaye kakatokea kagepu, mme wangu na yule baba wakatoka, Bishop twende tukanyosha miguu kidogo, sijui alienda wapi. Tukabaki na yule mama, nikasema ehe, sipotezi nafasi hapa. Nikaanza kumhoji yule mama. Nikamwambia hivi wewe mama, mimi sielewi somo hapa. Naomba uniambie, kabla hamjaokoka ulikuwa unaishiishije na huyu baba humu ndani ya nyumba? Ulikuwa unakaaje? Kale ka mama kafupi kadogo dogo kakaniambia, hey, mama askofu anichezee mimi. Yaani anichezee mimi. Hey, mama wewe, ubausa wake huko huko, sio kwangu mimi. Yaani sielewi somo, sielewi. Nikamwambia he, hakuchezei wewe. Ina maana, nikamuuliza swali la pili. Nikamwambia ina maana ilikuwa haitokei humu ndani mkapishana au mkakwazana? Akasema he, inatokea sana. Kwanza akienda kwenye bouncer yake kule kama staki, yani atajua tu mwenyewe, atajuta kuzaliwa. Anajutaje kuzaliwa huyu baba huyu? Akasema ilikuwa kama tumekosana humu ndani, yeye ndio atatoka aniachie nyumba, aende atembee kule, arudi akute hasira imeshuka. Akasema makubwa. Unaona? Kwa hiyo mtoto wa dawa maisha yake anajaa kuto kufanikiwa kwa kila analolifanya au kulitenda. Ndio maana watu wengi wanaweza kutoka kwamba amesoma, ana nini, lakini hata kupata ajira ni kazi.
Amen.
Jamani, mnaelewa ninachozungumza? Lakini kwa sababu ya ile mikataba.
Amen.
Sasa na wewe mama, kama huelewi, unabaki kusema jamani huyu mtoto wangu, jamani amesoma mpaka form 6, jamani amesoma mpaka chuo kikuu, jamani amesoma mpaka ana diploma, ana degree, ana bachelor, ana masters, ana nini, lakini hazali. Kumbe kuna mikataba ambayo ilifanyika pasipo wewe kujua.
Amen.
Watoto wa dawa wanaishi maisha ya mateso. Anatembea na vyeti vyake, anatafuta ajira. Inakuwa ni shida mtoto wa dawa kutokufanikiwa kwa kila analolifanya. Mtoto wa dawa utamkuta ni mkorofi, mtukutu, ni jeuri, kiburi, hana utii, ni msumbufu hata shuleni, nyumbani, kazini na kadhalika. Umempeleka mtoto vizuri shuleni, lakini yeye utakuwa unaletewa tu kesi kwenye makundi ya ugomvi,
Yupo.
Utukutu yumo mtoto wa dawa. Na wewe sasa hata huelewi. Kuna watu mahala fulani walikuwa wameokoka. Wakati wakiwa wameokoka, sijui niseme walijaribiwa, sijui walifanyaje, usiniambie, usiniulize. Wakaenda kutafuta mtoto wa dawa, wakaenda kuombewa uko unakojua wanakoenda kuombewa huko. Ndio maana ukisha kuokoka, tulia kwa mchungaji wako. Wewe nasema hivi, tulia kwa mchungaji wako. Kwani unafikiri Mungu yeye hana akili kukuokoa akakuweka uchungwe na huyo? Si Mungu ana akili timamu kuliko za kwako? Jamani, Mungu sana maarifa kuliko sisi. Mungu sana ufahamu kuliko sisi. Kama Mungu angejua kwamba utakwenda kuchungwa na yule, asingekuokoa akakuweka chini ya huyu. Tulia hapo ulipo, ulishwe malezi ya kiroho ufike mbinguni. Acha kutangatanga. Leo wanawake wanakuwa wajuaji, watu wanakuwa wajuaji, hawezi kuridhika na mahali alipo. Yuko kule, akisikia kuna maji ameenda, kuna mafuta mbio, kuna mishumaa twende, kuna kiberiti haya, kuna soda inageuka kuwa maji twende, kuna maji yanageuka kuwa soda amekwenda. Unajuaje?
Amen.
Tulia, tulia. Sasa wale wapendwa wakachomoka, wakaenda wakawekewa mikono, baba sijui katika jina la nani, usiniulize. Wakarudi, mtoto wa dawa. Kwani mama, haukupita muda, mimba ya muujiza. Kwani mimba ya kipepo nayo ina matatizo? Si haraka haraka tu. Mama mimba, amelea mimba, akazaa. Alipozaa, nafikiri hata nani waliigiza, waliact kwenye mkanda wa mwimbaji mmoja, wakaekti mtu ananyonyesha mwili unababuka kama nyoka.
Eh. Amina.
Tunayaona lakini mtu bado haelewi. Mtoto wa dawa. Walipoenda kule kweli wakaja wakazaa katoto, wakabeba na sadaka ya shukurani, wakapeleka zikaliwe. Sasa ukaanza mchezo ndani ya nyumba. Wakipika chakula jioni ile, wanasema pikeni wali mwingi ubaki na wachai asubuhi. Sawa wapendwa? Wanakula chakula kinabaki, wanafunika. Wakiamka asubuhi chakula hakipo, kimeisha. Kimeenda wapi? Jamani, leo tupike mihogo tuilale humu kusudi asubuhi tuwahi kwenda shambani. Wakiamka ile mihogo na mboga zake. Sasa siku moja katoto kachanga, mtoto wa dawa, kale katoto kachanga, siku moja wakaambizana, yule mama akasema, leo mimi silali, nataka tu nione huyu anayekuja kula chakula. Tena wakachukua kile chakula wakakiweka chumbani, wakasema leo naweka masufuria chumbani, Aliona anayekujaga kula chakula usiku kama ni mchawi, tupambane naye. Wakafunika masufuria hapo, halafu wakajifanya wamesinzia. Yule mama akajifanya anakoroma. Haya sawa, akajifanya amesinzia. Katoto kao kapendwa. Unajua kama watu hawajazaa ndio wamepata katoto, kanalelewa kama yai. Kakikohoa tu, unasemaje? Mnyonyeshe, chukua nyonyo. Haya, hamna shida. Basi kale katoto, unajua unalalaga wapi na baba analala wapi? Hayo sio juu yangu mimi kukufundisha. Unasikia? Sasa mama amelala huko ukutani, baba amelala hapa, katoto kako katikati. Wakashangaa katoto kachanga kanaamka. Yule mama yuko macho, anakatazama kwenye shuka. Kakaamka, kakamruka baba yake, kakajitupa chini. Kalipojitupa kachanga. Elewa jamani, si mnaelewa watoto wachanga? Si mnaelewa watoto wachanga? Si mnaelewa watoto wachanga? Kako hapa, umbile la kenyewe likachanga kweli kweli, kako hapa. Kekundu, kakatembea. Na uchanga wake huo huo. Kakaenda kwenye masufuria, kakapiga msosi. Pyu! Wote ukaisha. Kakakwangwa mpaka kanakomba kabisa, kanakomba, kanakula. Kalipomaliza kakanawa, kakajifuta, halafu kakaja, kakaruka tena, kakapanda kitandani. Sikatoto kachanga, kakalala kitandani. Halafu kakalianzisha kulia. Maana kalikuwa kakila tu, kakirudi kanaanza kulia. Kakaanza nga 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 nga, inga, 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 inga. Baba anaamka, mtoto wako bwana. Amka, mtoto wako anajisumbua, mnyonyeshe. Wanakanyonyesha. Haya. Kakaanza kulia. Nga nga nga. Mama amekaona kametoka kupiga msosi. Muulize, ungekuwa wewe ungekanyonyesha? Amekwambiaje? Yule mama aligoma. Aligoma. Akasema simnyonyeshi mtoto. Baba sasa alikuwa amesinzia, hajaona sakata. Na hawezi kumwambia mbele ya kale katoto, maana akajua sio ka kawaida. Akasema kale sio ka kawaida. Kakalia, mama mnyonyeshe mtoto. Mtoto Mungu ametupa, tunamshukuru Mungu. Yaani mtoto wa pekee Mungu ametupa. Mnyonyeshe. Anasema baba samahani, mimi simnyonyeshi mtoto kwa kweli. Yaani yeye akaanza kutoa sababu sababu tu. Baba wa watu akachukua katoto kake. Huwezi kukachapa maana ni kachanga. Kakawasumbua hapo, mwisho kakasinzia kakalala. Asubuhi kulipokucha, mama mtu akamwambia mume wake, twende unipeleke, unisindikize mahala fulani, nina shida. Twende. Maana ameshahofia kwamba hata akiongea mbele ya kale katoto katasikia. Wakaenda walikoenda. Akamwambia hivi, bwana huyo mtoto sio mtoto. Hapa tuna mtu mzima, maana ndiye anayekulaga chakula usiku. Akasema acha uongo. Mungu tuliomba, tukaombewa, tukafunga. Mungu akatupa. Yaani tulienda kabisa kwa mtumishi wa Mungu mwenye upako. Yaani acha, anasema baba, baba, mimi huyo sio mtoto na tangu leo simbebi, simnyonyeshi. Utajua utakavyopambana na mtoto wako. Yule baba akasema basi ngoja nivumilie leo. Anasema hata kitandani silali. Usinikimbie. Haya. Akasema na wewe leo basi fanya hivi, usilale. Akasema sawa. Yule baba na yeye mtindo ule ule. Wakakaa. Yule mama akasema nitapika chakula cha kutosha. Akapika chakula cha kutosha, akakiweka pale pale. Si wameteta kule, wakatoto wamekaacha wapi? Nyumbani. Wakatoka kule wakaja. Mama akapika jioni ile, wamelala. Walipokuwa wamelala, baba akasema yani hata leo nalala nimegeukia huku pa kushukia huku. Yaani leo ni zoezi, Mungu nisaidie. Alikunywa maji mengi tu akasema leo yani nisilale. Basi akakaa hapo. Usiku wa manane kale katoto kachanga, yani yule mama hataki hata kukagusa. Kakaruka mtindo ule ule chini, kanatembea katoto kachanga mpaka kwenye masufuria. Baba wa watu anakaangalia, kakapiga msosi, kakapiga msosi, kakamaliza, kakarudi kitandani. Kaliporudi kitandani kakaanza kulia.
Yaani kanalia kanawasumbua, kushiba kameshiba, kulala hakalali, kanawasumbua tu hapo. Mtoto wa dawa ni msumbufu. Biblia imetuzuia kutafuta watoto huko kwa sababu kuna wanakuwa na mikataba, wanakuwa na maroho, wanakuwa chini ya laana.
Amen. Amina.
Usisababishe watoto wako wakawa chini ya laana.
Amina.
Hata kama yalitendeka kule sisi tukiwa hatupo huko, leo tunataka kuvunja mikataba.
Amen.
Jinasue kwa damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Jamani, hivi mikataba waga inakufa. Hata unakuta kwamba nchi zinawekeana mikataba, si mpaka ingie mtawala mwingine ndio afanye nini? Sasa Yesu ameingia mtawala mwingine kupitia yeye mikataba.
Nafunja. Amen.
Yawezekana umeishi katika hali ya mateso kwa sababu ya mikataba ya watu wengine. Yawezekana kuna vitu vinakufuatilia kwa sababu ya mikataba ya watu wengine.
Wengi.
Sijui nikwambieje. Basi kulipokucha yule mama ameshamwambia, aise, mimi huyo mtoto wako yani unihurumie kabisa, yani sitamgusa, simshiki. Kulipokucha asubuhi, yule baba na mke wake wakakubaliana, sasa tunamfanyaje huyu mtoto? Hatuwezi kumzika, yungali hai. Kijiji kizima kinajua kwamba tuna mtoto. Yule mama akamwambia, chukua mtoto mpeleke kwa yule aliyetuombea, maana huko ndiko alikotoka. Nisaidie basi mbebe mgongoni. Baba nihurumie, simbebi. Yaani mimi siwezi kabisa kumweka mgongoni kwangu.
Amina.
Basi yule baba kwa sababu ni mwanaume, wenzetu wameumbwa na mioyo migumu kiasi, akabeba kale katoto kachanga, wakakafunika kafunika, wakaongozana hao hao hao, wakafika mpaka kwa yule mtumishi aliyewaombea, wakamwambia, bwana sisi tumekuja, tunashukuru sana ulituombea, lakini tumekuletea mtoto wako huyu hapa. Wakaweka pale mtoto, wakaondoka. Mtoto wa dawa. Unanielewa?
Amen.
Ana vitu vingi. Kwa hiyo unakuta kwamba mtoto huyo hafanikiwi. Unakuta mtoto ni mkorofi, mtukutu, jeuri, kiburi, hana utii, ni msumbufu. Kwa hiyo unaweza kutoka leo kutakuwa na vitoto visumbufu, vitoto vikorofi, kumbe ile laana au ile mikataba inasumbua shuleni, nyumbani, na mwingine anaweza kutoka kwamba yuko kazini lakini ni shida. Laana, mtoto wa dawa anafuatiliwa na laana, inamtafuna. Na watu wengi leo duniani wanatafunwa na laana za watoto wa dawa, ya mikataba ya kipepo ambayo shetani ameyaweka na wazazi au ameyaweka huko nyuma. Kwa hiyo unakuta laana ile, maisha ya watu wengi yanakuwa yanaharibiwa. Mwingine unakuta kwamba tu amewekewa hata ni sura lingine, au mwingine unaweza ukashangaa huyo mtu nimekwambia hawezi hata kuoa, hawezi hata kuolewa kwa sababu ya ile laana au yale mamikataba ya mtoto wa dawa. Tabia zake huyu mtoto wa dawa zinakuwa ni za ajabu. Kwa sababu gani? Kwa nini awe wa ajabu? Kwa sababu mtoto wa dawa anapozaliwa kuna masharti. Mtoto wa dawa anapozaliwa kuna masharti. Na masharti yake, moja, kuhifadhi kitovu. Kuna baadhi leo ya wamama wakipata watoto wao huwa wanahifadhi kitovu mahali fulani, au unakuta mama mkwe wako au bibi yake au nani, ukishajifungua niletee kitovu. Hayatendeki, hayatendeki, hayatendeki.
Yanatendeka.
Wangapi walishapeleka vitovu vya watoto wao huko? Mimi sitaki uinue mkono, ni siri yako. Unaambia ukizaa leta kitovu, au umeenda kujifungua, unajifungua mtoto kitovu kikikatika, nipe, kwa sababu tuna mila yetu, tuna desturi Zetu.
Yetu.
Ndio unasema mama ukoo wao sijui wanakifanyaga nini. Shika uchukue. Au yawezekana mimi na wewe hatujui kitovu kilipelekwa wapi. Hatuelewi. Mbona mnacheka sana? Mlificha wapi vitovu? Mtoto wa dawa. Kwa hiyo mtoto wa dawa anapozaliwa kuna kuwa na masharti. Mojawapo ni hivyo vitovu. Mganga anaweza kumwambia mtu, we utakapozaa huyo mtoto siku kitovu kikikatika kilete. Abe.
Amen.
Kitovu kinaenda. Hujawahi kujiuliza hivyo vitovu wanafanyia nini? Watu wanapelekwa tu kama kondoo apelekwaye machinjioni. Ashukuriwe Yesu Kristo.
Amen.
Ashukuriwe Yesu Kristo.
Amen.
Mtoto wa dawa masharti yake pengine kwa kuelekezwa yanakuwepo, pengine kwa kuelekezwa na mganga wa kienyeji. Maana wewe hukuwepo, wewe hukujua, wewe huelewi chochote. Ndio maana wengi wanajikuta wanaishi duniani kwa mateso, wanaishi duniani kwa mikataba ya ajabu, wanaishi duniani kwa kutokufurahia hata maisha ambayo Mungu amewaweka waishi. Kwa sababu pengine ya masharti au masharti mengine kwa sababu ya matakwa ya mila na desturi. Ndio unakuta watu wanakuwa na zile mila. Mtoto anapozaliwa lazima siku ya kumtoa nje. Abe.
Amen.
Siku ya kumtoa lazima kapikwe ka ugali. Eti Ka ugali kekundu.
Amen. Kamtama.
Kamtama, kumbe mnavijua. Ka ugali kamtama kekundu na maziwa, ka ugali ka asubuhi. Si ndio?
Amen.
Jamani, zile si ni mila. Hivi kwenye Biblia imeandikwa wapi? Mbona mimi sijaona? Nipeni basi maandiko mnisaidie. Kwamba siku mtoto anatolewa nje, kapika ka ugali kekundu, halafu aitwe jina asubuhi. Asante mchungaji. Yaani aitwe jina asubuhi, sio jioni. Mtoto wa dawa aitwa huku umeangalia mashariki, halafu ni asubuhi, sio saa 6 wala jioni. Na kaugali, na kana kaugali masharti yake si usile mpaka ushibe. Si nika kuonja onja tu.
Kuonja onja.
Na tumaziwa eti.
Na mboga ya mikarango.
Na mboga ya mikarango. Mila hizo. Si ndio? Mpaka waliookoka wanaendelea kufanya hivyo. Na Yesu wake mpaka anaalika watu, njooni jamani, njooni, kesho tunatoa mtoto. Hivi kwa nini usimtoe saa 6? Kuna masharti lazima atolewe asubuhi. Au Biblia inatuagiza masharti ya kutoa mtoto lazima mtoto atolewe saa 12 asubuhi. Kuna zingine ni mila. Na watu wameokoka bado wanashika masharti hayo. Tena sijui siku kanatolewa ndio kanaogesha kwa eti. Au kanaogeshwa lini? Nishavisahau mimi hata sivijui. Yesu tu ametutoa huko.
Na kunyolewa.
Na kunyolewa nywele, si ndio? Haya, kuna kunyoa nywele. Wewe hujui hata kama nywele nazo zina maana. Kwa nini watafutage zile nywele za kwanza za kutoka tumboni? Pengine mganga aliagiza masharti, mzichukue zile nywele. Kuna kijana mmoja alichanganyikiwa kwa mtoto wa dawa. Alipokuwa amechanganyikiwa, wakamwacha akakua kwa shida na mateso. Alipofikia umri wa miaka kama 15 20 hapo, yani kijana akachanganyikiwa kabisa, yani hashikiki, nyumbani ni shida, yani ni msumbufu, hakuna mfano. Sasa wakawa wakimfunga kamba anazikata. Wakifanya mwisho akasema hii tabu tutaendelea nayo mpaka lini? Mbona tunahangaika hivi? Wamepeleka kwa waganga. Unajua shetani hamtoi shetani. Wamepeleka kwa waganga hakuna jibu. Wameenda wametambikia.
Hakuna majibu. Wamekwenda wamefanya nini? Hakuna. Mwisho wakasarenda. Wakasema sasa twende tu hata kwa watumishi wa Mungu angalau wa kweli. Wakaenda kumuita mchungaji mmoja. Yule mchungaji kabla hajaenda, muda umeisha. Asante. Yule mchungaji kabla hajaenda akamuuliza Mungu, Mungu ninakwenda. Sasa ninapokwenda kule, Mungu inakuwaje? Mbona sielewi? Ana shida gani huyu mtu? Basi akaenda. Yule mchungaji alipoenda pale akamkuta kijana amefungwa kwenye mti, kamba nyingi, amechubuka, mwili umevimba, vidonda, mateso ya hali ya juu. Ila akamuuliza Mungu, Mungu ninakwenda sasa, Yesu twende na wewe, wewe ndio unayeponya. Sielewi huyu mtoto ana shida gani? Sielewi huyu mtoto ana matatizo gani? Alipofika pale, Mungu akamwambia zunguka kule nyuma ya nyumba. Kitu ambacho walikuwa hata wazazi hawajui. Wakakuta kuna mahali kumbe palichimbiwa. Kumetengenezwa kitu kama kimtungi fulani hivi kimechimbiwa, halafu kinafunikwa, kimefunikwa. Alipozunguka kule nyuma yule mchungaji, Mungu anamwambia, sasa Mungu, huku nyuma naenda kufanya nini? Roho Mtakatifu anamuongoza anasema, angalia, nenda mpaka hapa, chimbua hapa. Akaenda akachimbua, halafu akamwambia Mungu, akamwambia funua. Aliposhika akafunua kile kimtungi kidogo, kile kichungu, wakatoka mle nzi wa chooni. Nzi wakubwa wakubwa, manzi kama yale manzi ya chooni yalikuwa yanaishi mle kwenye kile chungu, miaka nenda rudi, kijana anateseka, kumbe alichimbiwa pale na hawajui. Walipofunua yale manzi kutoka, yale kutoka kule, kijana akafunguliwa akawa huru. Kumbe yalikuwa yale manzi yakianza, si unajua nzi wakifanya yakianza kuzunguka mle, mtu akili. Jamani, muda umeisha. Tuko kwenye kipengele cha mtoto wa dawa. Mara nyingi bibi wa watoto hao ndio unakuta wanachukua kitovu. Kama ulifanyiwa hivyo, maisha ya huyo mtoto yanakuwa yanafuatiliwa na shetani kwa sababu ana kitovu chako, kwa kuwa ni mtoto wa dawa. Unakuta mtoto anazidi kufuatiliwa. Kama ulifanyiwa hivyo, maisha yako yanakuwa yanafuatiliwa na shetani. Na watu wengi leo wanaishi kwenye vifungo bila wao kujua, kwa sababu utotoni walifanyiwa hivyo bila ya wao kufahamu. Naomba tusimame. Hebu kwa dakika chache, niombe tu dakika chache, tuombe dakika chache tu. Yesu ametupa mamlaka. Unanielewa mpendwa? Ametupa mamlaka. Ndio maana usiende kujichanganya. Ukisha kuupata wokovu, kaa kwenye wokovu. Usilete mchanganyiko. Leo watoto wa dawa wanasumbua. Siku moja tulikuwa kwenye maombi Dar es Salaam. Sasa akawa amekuja baba mmoja kwenye kile kikundi. Tukafanya yale maombi, alikuwa na shughuli zake, anarudi Mwanza. Akasema mimi naomba jamani nirudi Mwanza kwa sababu nina 1 2 3, lakini nataka nifike nipite Singida. Nikipita pale nimuone mdogo wangu yuko pale ameoa, amenisihi sana nipite nimuone shemeji. Akaondoka. Wakati yule mtumishi ameenda, amefika kwa mdogo wake pale, anafika anapokelewa na yule shemeji. Shemeji anatokeza kumpokea, huku juu ni mwanadamu lakini miguu ni ya kwato. Kwato kabisa, si unajua kwato? Eh? Abe? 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 Juu mwanadamu lakini miguu shemeji. Akikupikia ugali utaula? Utaula huo ugali? Eh? Nakwambia hivi, alitoka tu kama anaenda, alikuwa amepanga kukaa hapo sijui siku ngapi, ilibidi tu kesho yake aondoke.
Akatoka akaenda kutembea huko, akala chakula huko huko, ndio anatupigia simu. Ametuacha kwenye maombi, anatuambia ndugu zangu, naomba mnisaidie, naomba maombi yenu. Nimekuja nimemuona shemeji aliyeolewa, lakini shemeji juu ni mwanadamu, lakini miguu shemeji. Lilikuwa jini. Lilikuwa jini. Lakini mdogo wake anaona amefanya nini? Ameoa. Kwa ni shida katika ulimwengu huu. Watu wengi unaweza kutoka kama alizaliwa kwa dawa, huku juu wanamwona kama mwanadamu, kumbe ndani ni pepo. Watoto wa dawa wanaishi kwa mateso, wanasumbua, wanasumbuka, wanahangaika. Mtu anaishi kweli amezaliwa, lakini anaishi kwa kufuatiliwa na nguvu za giza isivyokuwa kawaida. Shida kwake haziishi. Unanielewa? Majina hayo ya kuitwa mashariki. Mtu mmoja katika Biblia anaitwa Yabesi. Alizaliwa katika huzuni, akazaliwa katika matatizo, yuko katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Lakini aliamua kumlingana Mungu, ile shida yake ikaondoka. Kumbe mtu anaweza kukua akaendelea na shida ile ile ikiwa inamsumbua. Leo watu wanateswa na magonjwa, wanateswa na hiki, wanateswa na hiki, wanateswa na hiki kwa sababu ya mikataba yaliyofanyika. Muda hautoshi, nilikuwa nimesikia kuomba na watu, lakini hebu niombe, inue mkono yako tu tuombe hivi. Mwenye nguvu na uweza Baba, nakushukuru. Asante Bwana kwa sababu ya maneno yako yenye uzima. E Mungu, tuko hapa watoto wako. Chimbuko la maisha yetu Mungu latoka kwako. Unajua kila mtu alizaliwaje. Unajua kila mtu ilifanyika nini. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai tusaidie. Kwa sababu mambo mengi Mungu yanafanyika mwanadamu akiwa hajui. Pengine ni mamikataba ya wazazi, mamikataba ya huko nyuma ambayo sisi hatuyajui. Wewe Mungu ulikuja ukafanya mkataba mpya na sisi. Hivyo kwa damu yako takatifu ninavunja mikataba yote iliyofanyika ya kipepo, ya kifamilia, ya kijamii. Hebu omba kwa dakika chache, jiombee. Vunja mamikataba hayo. Yawezekana ufanikiwi kwa sababu ya mikataba. Yawezekana ufanikiwi, maisha yako yanakuwa sio mazuri kwa sababu ya maagano yaliyowekwa pasipo wewe kujua. Yawezekana uzao wako haufanikiwi pengine kwa sababu ya mamikataba hayo. Pengine magonjwa na shida zinakufuatilia kwa sababu ya yale maagano yaliyofanyika pasipo wewe kujua. Pengine kwenye uzao wako ni kweli umeokoka, lakini vunja mamikataba, futa mamikataba kwa damu ya Yesu. Kataa mamikataba hayo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yawezekana wewe ukawa ufanikiwi, nyumba yako inakuwa moto, nyumba yako inakuwa shida, kumbe kwa sababu ya mikataba ambayo waliiweka huko pasipo wewe kufahamu. Hebu jitetee mwenyewe mbele za Bwana. Vunja mamikataba, vunja mikataba ya kifamilia, vunja mikataba ya kiukoo, vunja mikataba iliyowekwa. Maana sisi sasa tumekuwa taifa la Mungu, tumekuwa uzao wa kimungu, tumekuwa mzao mteule, tumekuwa taifa la Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Vunja mikataba mibaya, vunja maagano, futilia mbali mamikataba hayo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vunja mikataba ya kifamilia katika maisha yangu. Ninavunja maagano, ninavunja maroho machafu yote yaliyowekwa, maroho ya mababu, maroho machafu yanayofuatilia ya kulilia majina. Pengine hata jina ulilopewa lilikuwa la mikataba, maana mtoto mchanga hawezi kujua majina, ni maroho machafu. Hebu jitetee, hebu muite Bwana, hebu mlilie Mungu, mwambie Mungu nisaidie. Kwa jina la Yesu Kristo nafuta mikataba yote katika maisha yangu. Navunja maagano yote ya kipepo, maagano yaliyowekwa na mababu kwenye madhabahu za kipepo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni moto ulao. Tunaweka mikataba mipya, tunaweka agano na wewe Yesu, mkataba na wewe kwa njia ya damu yako takatifu. Ile mikataba iliyowekwa kwa ajili ya maisha yetu tunaifuta, tunaivunja kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kufuatiliwa uzao tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Mapepo yanayofuatilia majina tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapinga kwa damu ya Yesu. Tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, agano lako hebu lisimamishe kati yetu na sisi kwa damu yako Yesu Kristo aliye hai. Maisha yetu yakabadilishwe. Tunavunja mikataba ya magonjwa, tunavunja maagano ya magonjwa ya kipepo ya kufuatiliwa, tunavunja.
Yote yaliyowekwa tukingali watoto wachanga hatuelewi, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu mkuu, wewe mwenye uweza na mamlaka, wewe Mungu uliyetukuka, mfalme wa wafalme, wewe Bwana wa mabwana, El Shaddai, wewe Alfa na Omega, tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni Baba. Hebu tusaidie maisha yetu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mwaminifu, mwenye nguvu. Damu yako inene mema, damu yako izungumze mazuri juu ya maisha yetu na watoto wetu, juu ya familia zetu na uzao wetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mwenye nguvu na uwezo, tunakushukuru. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mwenye nguvu. Baba, wasaidie Bwana, hata kama kuna watoto wa dawa, Mungu, tunavunja maagano yale, tunaharibu maagano yale, uwakomboe watoto wale wewe wako kwa jina la Yesu aliye hai. Masharti yaliyotekelezwa, masharti yaliyotendwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndiwe Mungu mkuu, wewe ndiwe Baba, wastahili sifa zote, wastahili utukufu na heshima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakushukuru Jehova, tunakubariki mwenye nguvu.
Mikataba yote iliyoweza kuandaliwa ikiangusha ngome zote za kuzimu, mikataba yote pigwa roho za kuzimu, pigwa na Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
Mikataba yote na maagano aliyoweza kuagana ndani ya mwili wangu, upande wa baba, pigwa na nguvu ya Mungu.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.